Hizi ni ndoto ambazo ukiota zinaonyesha unafuatiliwa na mizimu ya familia au ukoo. Namba moja, ukiota mtu yeyote aliyekufa kwenye familia yako amekutokea, anasema na wewe, anazungumza na wewe, au kamuona amesimama tu au maono, hiyo ni dalili namba moja. Namba mbili, ukiota unakimbizwa na ng'ombe, ukiota unakimbizwa na ng'ombe, hiyo ni alama pia ya kufuatiliwa na mizimu. Namba tatu, ukiota unakimbizwa na nyati. Namba nne, ukiota unakimbizwa na tembo. Namba tano, ukiota nyoka yoyote kwenye ndoto anaongea na wewe au mnyama anazungumza na wewe, kati ya hao ambao nimewataja, maana yake nini? Maana yake unafuatiliwa na roho za mizimu kwenye ukoo wako, na ukishajua hilo, maana yake lazima uingie kwenye maombi, kwa sababu mizimu inakufuata wewe kwa sababu ina uhalali wa kuiabudu. Kuna namna kwenye ukoo wenu mliabudu, sio lazima uwe wewe, unaweza wakawa ni wazee wako au watu wa mwanzoni huko wahenga waliabudu. Kwa hiyo ili uweze kuishinda lazima uwe tayari kumpa Mungu ibada ya kweli ili wasipate nguvu juu yako. Lakini kama utakuwa unaenda kanisani kubipu, kugusa Biblia usomi na vitu kama hivyo, yani hujaribu, huna jitihada zozote za kumkaribia Mungu, I say mizimu itazidi kuwa na nguvu kwenye maisha yako. Inaweza ikaangusha biashara, ikaangusha ndoa. Mizimu ndo ile inayowekaga mipaka, biashara inafika hapa inashuka. Mimi nakuombea uelewe hiki kitu ambacho nakwambia, ili hiyo mizimu isiwe na nguvu kwenye maisha yako, kwa sababu mizimu haibagui upande, na kuna mizimu ambayo unakuta inakuoa au unaioa. Kwa hiyo kuna watu wameoa mizimu, sio? Unanielewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo unakuta unaota unalala na nyoka, hiyo ni alama ya kwamba upo kwenye mahusiano. Kuna majini mahaba ambayo ni mamizimu, umenielewa? Yaani ni majini mahaba ya kurithi kutoka kwenye ukoo, sio yale ya kutupwa, kutupiwa. Sio, umenielewa mtoto wa Mungu? Kwa hizo ni alama ambazo ukiota hizo ndoto unahitaji kuwa karibu na Mungu, unahitaji deliverance, unahitaji kuwa karibu zaidi kwenye ibada, umpe Mungu ibada ya kweli. Watu wengi tunasubiri matatizo ndo tuanze kuomba, kusali, kitu ambacho hakitatusaidia tukiwa kwenye shida. Ukiwa kwenye shida unataka kusaidiwa na Mungu haraka, wakati hujaandaa mazingira ya wewe sasa kuwa karibu na Mungu. Ukiona hapo, maana yake unataka uanze upya safari. It takes time wewe kutengeneza na Mungu. Kwa hiyo ni bora ukaanza leo, usisubiri matatizo yaje, kwa sababu unavyochelewa kuwa karibu na Mungu, ukija kupata tatizo ndivyo utachelewa kupata jibu, na baadaye utakata tamaa, utaenda kwa mganga, mganga atajumlisha na mizimu yake. Moja ya kosa ambalo unaweza ukafanya ni pale ambapo unafuatiliwa na mizimu alafu ukaenda kwa mganga ambaye anatumia mizimu. I'm telling you, huwa inakaa ina collaborate vizuri sana. Ukifungwa hapo hicho kifungo chake naona kitakusumbua mtoto wa Mungu. Yes. Na nimekuja kugundua watu wengi ambao wana vifungo vinavyosumbua ni kwa sababu walienda kwa waganga wakiwa wanasumbuliwa na mizimu, na ile mzimu wa mganga na ule mzimu ulioko ndani mwako wakakubaliana kitu. Kuna dada moja alitoa ushuhuda akasema, sasa sikiliza, mganga akasema ninakupa nini? Mzimu, mizimu yangu ikulinde. Akaweka chale, akafanya nini, akamuingiza kwenye, akawa hadi anamuelekeza namna ya kuabudu, kuyaabudu, kuyachinjia kuku, sijui kuyafanyia nini. Huyu dada akaanza kuzeeka, mambo ndio yakazidi kuwa magumu. Alinitafuta nikampa maelekezo ya kufanya, lakini watu wa hivi ukiwapa maelekezo huwa hawaelewi. Anaacha kukusikiliza, anaona tu unanipotezea muda, anataka instant miracles. Hey. Watoto wa Mungu, unataka majibu ya pale pale. Ufalme wa Mungu haufanyi hivyo. Wewe unachokitaka ndio ni hicho, lakini Mungu kuna kitu anakitaka kwako. Kwa nini unataka wewe tu unachokitaka, hujui Mungu anataka nini? Unamwambia tubu siku tatu, anaahirisha. Kiburi ni kitu kibaya sana. Kiburi ni kitu kibaya, ndio maana tunabidi tuwe wanyenyekevu. Yeah. Kuna wengine unawaambia tu kweli ana left. Mtu amekutafuta ana shida, bado ana kiburi. Sasa unajiuliza, una shida na una kiburi. Sasa kiburi kinatoka wapi? Kwa sababu ni maelekezo ambayo ni ukiyafuata maana yake ndio utafunguliwa. Wewe unataka kufunguliwa unavyotaka na huna maarifa ya kiroho. Watu wanafikiri mambo ya Mungu ni ya mazingaombwe, kwa sababu ukienda kwa waganga sana, wanavyofanya waganga unafikiri na Mungu anafanya hivyo. Ndio shida zinaanzia hapa. Hatutaki kusoma neno la Mungu, lakini tunajumuisha tu Mungu anavyofanya kazi. Tunataka Sisi tunavyofikiria ndo afanye yeye. Yaani tunataka sisi Mungu afanye kama tunavyotaka. Na Mungu amejifunga kwenye neno lake. Hata yeye mwenyewe hawezi kwenda kinyume na neno lake. Wewe unataka umlazimishe? Hapana. Haleluya. Anza kuomba leo, usisubirie mpaka upate matatizo, kwa sababu ukija kuanza kuomba utakuwa na pressure ya kupata majibu na utaona Mungu anachelewa, na ukishaanza kuwa hivyo adui atakuharibia. Kutakia siku njema.